Miaka mitatu minne iliyopita Dodoma tulikabidhiwa, Dodoma jiji likabidhiwa jukumu la kupima na kupanga Dodoma. Nitakumbuka siku moja nikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniita ofisini nikiwa na mstahiki meya na afisa mpango miji wangu, akiniuliza ni lini utagawa viwanja kwa watumishi wa umma. Sikumwomba fedha, sikwenda benki kukopa, nilimjibu nipe miezi mitatu naenda kukabidhi viwanja kwa watumishi wa umma. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, Dodoma mpaka ninaondoka nahitimisha utumishi wangu wa ukurugenzi wa jiji wa Dodoma, niliacha viwanja takriban 400,000. 400,000. Na nilitumia njia gani? Naomba niseme kidogo. Niliwaita wataalamu wangu, yani management team, nikawaambia wanishauri. Sasa wengi walisema tupime wenyewe. Nikachukua eneo la Michese viwanja 2000. Wanikabidhi viwanja hivyo kwa muda wa miaka mitatu. Nikatumia sekta binafsi, nikapima viwanja zaidi ya 390,000 kwa sekta binafsi. Sasa hii naieleza kwa sababu ni success story. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
ana wakati wake.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, msemaji anapozungumza asitupe stori ambazo sasa hivi ndo zinatuletea matatizo kwa nchi hii. Akiwa mkurugenzi wa Dodoma kama anavyosema, tulikuwa na stori ya Kinondoni kuongoza migogoro. Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza kuutolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya.
Mheshimiwa,
Sipokei taarifa yake, naomba niendelee. Unajua mimi nazungumza mambo ya kitaifa na nazungumza no, hapana, nazungumza namna gani?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa ya naibu spika.
Naibu Spika, naeleza namna gani.
Mheshimiwa, mwacheni Mheshimiwa Kunambi amalize mchango wake. Endelea Mheshimiwa Kunambi.
Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nachoeleza nazungumza hapa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nisikie.
Taarifa mheshimiwa.
Nachosema nchi hii ni tajiri. Sekta ya ardhi peke yake, hebu nieleze tu mathalan, tuna idadi ya watu milioni 6, hati miliki milioni 2 tangu tupate uhuru.
Taarifa.
Ndio nikasema Kenya tu hapa jirani wana milioni 11 na ardhi yao ni kilomita za mraba 580,000 tu. Sisi 900,000 na kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni sensitive. Na niseme tu kwa dhati.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, mwacheni Kunambi amalize mchango wake. Mheshimiwa Kunambi, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuendelea kunipa nafasi. Nataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Naibu Spika, ardhi hii yani si kama, na nasema tu kwa dhati, niliwahi sema hapa sitaacha kuzungumzia ardhi mpaka nione kama nchi tumechukua hatua kuifanya nchi yetu inapimwa na tunaongeza wigo wa kodi kwenye sekta ya ardhi.
Kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na Mungu akubariki.
Mheshimiwa Kunambi, kengele ya pili.
Asante.
Mheshimiwa Gwajima.
Mwongozo wa Spika.
Hamna mwongozo wa sasa hivi Mheshimiwa nani, kaa chini.